Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu, tunaendelea tena leo sehemu ya tano katika darasa letu la tafsiri za ndoto. Leo ni sehemu ya tano, na leo mada yetu nasema ndoto hizi nne haoti isipokuwa mtu mwenye hadhi kubwa. Ndoto hizi nne haoti isipokuwa mtu ambaye ana hadhi kubwa. Ndugu yangu, tuliwahi kuzungumza katika darsa za nyuma zilizopita, tumeeleza nini maana ya ndoto, tumeeleza tukaeleza ndoto ziko za aina ngapi, tumeeleza. Lakini leo nataka niwakumbushe tena kwa mara nyingine. Tumesema hizi ndoto ziko za aina tatu. Kuna ru'ya min shaitani, kuna bushra min Allah na kuna hadithu nafsi. Hizi ziko ngapi? Ziko tatu. Kuna ile ambayo mtu amekaa akalifikiria jambo wa mchana, alafu usiku akaja akaliwaza, au jambo ambalo analifikiria sana hatimaye akaliota. Hiyo ni ya kawaida na wala haina madhara yote. Lakini ya pili inakuwa ni bushra min Allah, ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bishara hii ina mawili. Bishara hii aidha inaweza ikawa ni nzuri au bishara hii ikawa ni mbaya kwako, Mwenyezi Mungu anakutahadharisha nayo. Hii ni aina ya pili ya ndoto. Aina ya tatu ni ru'ya minashaitani, ni ndoto ambazo zinatokana na shaitani, na hizi ndo asilimia kubwa, 90% watu wengi wanaziota. Sasa leo tutazizungumzia ndoto nne hizi. Haoti isipokuwa ni mtu mwenye hadhi maalum, mwenye hadhi kubwa ndio anaweza akaota ndoto kama hizi. Kwa uzisikilize, alafu ufahamu nini maana ya hizi ndoto ambazo kwamba leo tunakwenda kuzieleza. Na wallahi lazim, kuna baadhi ya watu wengi sana katika darasa hizi wanapiga sana simu, wanauliza ndoto zao, wanauliza wanavyoziota na nini. Lakini nilichogundua kuna kitu kimoja, kuna watu wengi sana huwa wanaota, ila baada ya kuota huwa yani wenyewe wanashindwa kujua tafsiri yake, na hawajui nani wa kwenda kumfikishia, kumwambia ili aweze kumpa maana na tafsiri ya ndoto ambayo ameiota. Sasa leo walillahi alhamdu, narudia tena kutajia namba yangu ya simu hii. Kama utakuwa unaota ndoto kama hizo, labda ukafahamu, ukataka kufahamu nini tafsiri yake, basi nipigie. Lakini ukinipigia nielezee shortcut, bwana, kuna moja, kuna mbili, usianze story kubwa sana. Utapiga namba hizi hapa 07 07 40 50 34 mwisho 54, 07 40 50 34 mwisho 54. Ukipiga ongea moja kwa moja. Ukianza story tena bwana, unajua mimi nakukatia simu shekhe, wewe ongea tu bwana, mimi shekhe, mimi bwana, mara nyingi nanijia ndoto hii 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 hii, sifahamu maana yake nini, basi utapewa maana yake. Lakini ukianza tena story imepanda imeshuka na kwa mtihani kidogo. Kwa hiyo hii nimeitoa maalum kwa mtu ambaye atakuwa labda anataka kufahamu kwa ile ambayo yeye anakuwa mara kwa mara anaiota. Tena nitafurahi zaidi kama mtu anatumia WhatsApp alafu akatuma voice note katika WhatsApp na kaielezea hata kwa urefu sana. Akiituma WhatsApp raha yake ni moja, hata kama nisimjibu muda huo alotuma, naweza nikakaa ule muda ambao nimetulia, nazipitia moja baada nyingine na kusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu nakupa majibu pale pale na kutumia vile vile. Yaani njia hii ndio njia nzuri sana kupata majibu yaliyotulia. Twende katika darasa la leo sasa. Leo tunazungumzia ndoto nne ambazo hizi haoti isipokuwa mtu mwenye hadhi kubwa kabisa. Ruya. Tunaanza na ya mwanzo kabisa. Ya mwanzo nasema man raa audat almaiti fil manami. Anasema man raa audat almayit ila alhayy, mwenye kuona katika ndoto au mwenye kuota maiti aliyefariki au jamaa yako alifariki, alafu ukamuota yuko tena hai, yani ukaota maiti yuko hai, aidha alikuwa ndugu yako, aidha alikuwa jamaa yako ambaye tayari amefariki, alafu ukamuota yuko hai. Ndugu yangu, ukiota ndoto hii huwa saatu fi rizqi wa saatu fi lidiyun wa khuruju min alhammi walghammi biidhnillahi taala, kwamba ukiota ndoto kama hiyo kwamba maiti aliyekufa alafu ukamwota yuko hai, pengine muda mwingine anazungumza kadha kadha, ukaota yuko hai, basi ndoto hii bishara yake ni nzuri kwako, inaashiria kwamba wakati huo au kipindi hicho, ndugu yangu, ambayo tunaota, basi tambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe itakuwa ni kupata mwingi mwingi sana wa riziki, la kwanza. Lakini vile vile hata kama una madeni, basi ni wakati sahihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia madeni yako atalipika. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa katika huzuni, atakutoa katika masikitiko kwa uwezo wake au kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ya mwanzo kabisa katika zile ndoto ambazo hizi haoti mtu hivi hivi, isipokuwa anaota mtu mwenye hadhi maalum au mwenye hadhi kubwa. La kwanza ndio hilo kwamba akiota mtu huyo anaota maiti kafa, lakini akamuota yuko hai, aidha jamaa yako, baba yako, ndugu yako ambaye kishakufa tayari, alafu ukamuota yuko hai, basi tafsiri yake ndio hiyo kwamba ni riziki, kulipa madeni aliyokuwa nayo, haya Allah atafanya msaada katika hilo, lakini utaondoshwa katika hali ya huzuni, katika hali ya unyonge, na utakwenda katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Ya pili, man raa fil manami halaq sha'ri fil manami, mwenye kuota ananyoa nywele zake, ananyoa nywele zake akiwa usingizini, yani kaota nywele zake zimenyolewa au ananyoa nywele usingizini, basi fabashiruhu birizqi wal hammi wal khuruj min aldhiqi wa shifa bil marad. Mwenye kuona ananyoa nywele, yani kaota nywele zake zimenyolewa au ananyoa nywele katika usingizi, basi ni bishara kwamba mtu huyu Mwenyezi Mungu atamtoa katika huzuni, Mwenyezi Mungu atamtoa katika dhiki, na Mwenyezi Mungu atamponyesha katika maradhi. Yani kama mtu huyu aliota kipindi hicho anaumwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtoa katika janga la maradhi kwa mtu ambaye anaota ananyoa nywele au anaota nywele zake zimenyolewa, basi tafsiri yake, maana yake ndiyo hiyo ambayo naikueleza kwamba mtu huyo Mwenyezi Mungu atamtoa katika wimbi la umaskini, atamtoa katika wimbi la huzuni, na atamtoa katika dhiki, na kama ni mgonjwa basi Mwenyezi Mungu atajalia kupata shifaa mgonjwa huyo ambaye kwamba anayeumwa. Hiyo ni ndoto ya pili. Ya tatu, albukau fil manami, kuota mtu analia, kuota mtu analia katika usingizi, lakini kilio chenyewe sio kilio kile cha kulia mpaka kutoka damu machozi, ama kile kilio cha kulia cha kurombokeza, la, kilio tu cha kawaida. Basi yadulu dhalika alfarji wasururi, kwamba hiyo inajulisha ni furaha, inajulisha hiyo inajulisha kwamba mtu huyo kupata faraja na furaha, yati min Allah taala, yani huyo atapata faraja na atapata furaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa mtu mwenye kuota na furahi analia usingizini, kinyume chake hiyo ni furaha, isipokuwa je, inategemea na uliaji alikuwa analia vipi. Lakini kuota unalia sio kilio cha kwikwi, sio kilio kile cha kurombokeza, ukaota unalia, basi hiyo ni bishara kwamba utapata faraja na kupata furaha katika maisha yako kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa mtu mwenye kuota katika hali kama hiyo, basi lazima aseme alhamdulillahi rabbil alamin. Na ni vizuri ukaifuatilia ili ukaweza kujua nini ufanye baada ya mtu kuwa katika hali kama hiyo. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ya tatu. Hiyo ni ya tatu. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, man raa fil manami al-aqtasila bilma'i barida, kwamba mtu akawa ameota katika usingizi anaoga maji ya baridi, anaoga. Maana yake nini? Tafsiri yake nini? Watauba walkhuruju ila Allah warujuu ila Allah, watauba warujuu ila Allah walistiqama fi tariqi alhaqi. Hii tafsiri yake ni kwamba ni tauba na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana mtu katoka katika maasiya sasa anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu huyo kukaa na msimamo katika njia iliyokuwa ya sawasawa. Shifaa min almarid, vile vile kupata shifaa katika maradhi kama wakati huo anaumwa, Walkhuruju mina dhiqi, na mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtoa katika hali ya dhiki, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota anaoga hali ya kuwa yuko usingizini, lakini maji yenyewe anayaoga ni maji ya baridi. Basi tafsiri yake na maana yake ndiyo hiyo hapo ambayo tumeieleza. Lakini nilisema nitazungumzia nne, acha nikumalizie hii ya tano. Man raa fil manami shurubul ma'i, mwenye kuona katika usingizi anakunywa maji, anakunywa maji ni bishara. Kama alikuwa hajaoa basi atapata mke aliyokuwa mwema, atapata mali na Mwenyezi Mungu atamzidishia baraka katika mali yake. Na kama ni mwanamke basi atapata mume aliyekuwa mwema na Mwenyezi Mungu atamzidishia mali na kupata baraka katika mali zake. Lakini kama tayari wote wameoana, yuko ndani ya ndoa, ni bishara kupata watoto waliokuwa wema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia mali na kuzidisha baraka katika mali zao. Kwa hiyo insha Allah, ndugu zangu, nambari ya simu ni 0740 50 34 mwisho 54. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.